Wachimba migodi ya dhahabu katika eneo la Nyatike huko Migori wanatarajiwa kunufaika na huduma za uchunguzi wa dalili za saratani pamoja na matibabu kwa gharama ya chini. Huduma hizo zinatolewa na shirika moja la Ujerumani kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Migori.
Ni afueni kwa wachimbaji madini katika eneo la Nyatike, kaunti ya Migori, ambao sasa watapokea matibabu ya ugonjwa wa saratani katika maeneo ya uchimbaji madini. Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Ujerumani lenye kliniki ya Addis katika eneo hilo, takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 15 ya wachimbaji madini hasa wanawake wameathiriwa na ugonjwa wa saratani kutokana na kemikali ya zaibaki ambayo hupatikana katika maeneo ya uchimbaji madini, jambo ambalo limewaweka watoto hatarini hasa wale wanaonyonya.
We're helping gold miners, people suffering from cancer in Migori County, by putting clinical workers in touch with oncologists, radiologists around the world, world-class physicians, so that patients don't need to be referred to Nairobi or to Kisumu to meet with a physician. They can meet with a physician right there in their home.
Kwa sasa wahudumu zaidi ya 50 wa afya wametumwa katika maeneo ya uchimbaji madini na kutumia teknolojia ya kisasa ya matibabu kupata habari kamili za saratani. Teknolojia hii itawawezesha kutangamana na madaktari kote ulimwenguni na kupata matibabu iwapo watapatikana na ugonjwa huu.
We are trying to link a clinician on the ground here to a physician who is, let's say, a lecturer in Harvard, a professor in a certain medical school, and you link with them, try to solve, to help the patient, and this comes at no charges.
Hatua hii itasaidia pakubwa kupunguza gharama ya matibabu ya saratani, kwani huduma hizi za matibabu zitawafikia popote pale walipo. Gentrix Lusa, Runinga Citizen, Nairobi.